Popote pale ulipo, karibu tena. Hii ni Public Media, naitwa Mchele the Great. Karibu nikukaribishe tuweze kuangazia baadhi ya stories za kimichezo, na hapa ni sehemu pekee ambapo unapata habari za michezo za uhakika. Karibu karibu sana. Story ambayo nakusogezea muda huu ni story kuhusu Simba Sport Club, ambao wachezaji wa Simba Sport Club ambao walikuwa wanasumbuliwa majeraha tayari wamerudi uwanjani kuendelea na mazoezi kuwawinda Jwaneng Galaxy ya Botswana. Majembe hao ya kazi wamekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya kikosi hicho, na pale wanapopata nafasi wamekuwa wakifanya vizuri na kazi nzuri kutimiza majukumu yao uwanjani. Ni Erasto Nyoni ambaye ni beki pamoja na Shomari Kapombe, hawa walipata majeraha kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara na kushindwa kuendelea na majukumu yao. Kumbuka kwamba wawili hawa waliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini kwa sababu ya majeruhi hatukuwaona, lakini Taifa Stars ila walipewa muda wa mapumziko kwa hawakuwa fiti sana. Kwa upande mwingine, kiungo wa kazi chafu Mzamiru Yassin ambaye pia naye alijumuishwa kwenye kikosi cha taifa kinachonolewa na kocha mkuu wa Taifa Stars Hans Poppe naye amekuwa fiti. Tulimwona katika mechi ya kwanza Taifa Stars lakini dhidi ya Benin, lakini mechi ya pili ya marudiano ambapo Stars ilitoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Benin hatujamwona, na nafasi yake ilichukuliwa na Zawadi Mauya. Didier Gomes da Rosa katika mazoezi yaliyofanyika uwanja wa Boko Veterani Bunju, Simba Sport Club ilikuwa na mchezo wa kirafiki na walifanya mazoezi ya ndani, ilikuwa dhidi ya Cambiaso yanaolewa na kocha mkuu Mecky Maxime, na ilikamilika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Hao ni Simba Sport Club ambao tumezoea kuona katika mechi zao msimu uliopita walikuwa wanapiga mpira mwingi kweli kweli, lakini sio kwa msimu huu. Msimu huu bado hawajakaa sawa, wachezaji hawajakaa fiti na hatujaona muunganiko mzuri wa timu, lakini pia wanakaribia kuelekea kule Botswana kwa ajili ya mchezo wao wa kimataifa ambao watacheza ama wataupiga kati ya Jwaneng Galaxy ya huko Botswana. Lakini Simba Sport Club bado hatujaona muunganiko wao uwanjani bado, na ndio maana kocha mkuu wa Simba Sport Club Didier Gomes da Rosa anafanya kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba wachezaji wake wanakaa sawa na wanapata ule muunganiko ambao wanauhitaji kama ulivyokuwepo mwanzoni wakina Chama na Miquissone ambao walikuwa wanaipa Simba Sport Club matokeo ambayo walikuwa wanataka mashabiki na timu kwa ujumla. Lakini kwa wachezaji ambao walibaki katika kikosi cha Simba Sport Club katika baada ya wachezaji wengi kuitwa katika timu zao za taifa. Ukiangalia Simba Sport Club ilitoa wachezaji 9 kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini ilitoa wachezaji wengine 7 kwa timu zingine 6 za Afrika. Lakini kuna wachezaji ambao walibaki ndo Oktoba 7 waliendelea na mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi za kimataifa pamoja na ile ya mabingwa, mechi za kimataifa ikiwa na ile ya mabingwa Afrika ya dhidi ya timu kutoka Botswana Jwaneng Galaxy. Watu ni baadhi ya wachezaji ambao walianza mazoezi Oktoba 6 na wamefanikiwa kucheza mechi moja ya kirafiki dhidi ya Cambiaso hapo jana, ambapo wameibuka kwa kutoa sare ya kufungana goli 1-1 katika mechi hiyo. Lakini goalkeeper ambaye alibaki ni Beno Kakolanya, kuna Jeremia Kisubi, lakini kuna Ali Salim, kuna Inonga Baka. Huyu aliitwa na timu yake ya taifa lakini hakwenda kwa sababu mbalimbali ikiwemo sababu binafsi. Lakini kuna Pascal Wawa, kuna Ibrahim Ajibu ambaye ameanza kurudi kwenye fomu yake kama mwalimu ambavyo alisema kwamba anahitaji kuanza kumtumia Ibrahim Ajibu baada ya kumuona makali yake ameanza kurejea na amekuwa na uwezo wa kufunga na kucheza vizuri, lakini pia nidhamu yake bado imerejea, iko juu sana, kitu ambacho Didier Gomes da Rosa amekipenda na kuahidi kuanza kumtumia katika mechi zijazo. Lakini kuna Pape Sakho, huyu ni kinda ambaye ni ingizo jipya kwa Simba Sport Club. Tumemuona katika mechi kadhaa alifanya vizuri, lakini bado kiwango ambacho kilikuwa kinatarajiwa na mashabiki bado hajakionyesha na bado hajawakosha mashabiki wa Simba Sport Club kwa sababu walichokuwa wakitegemea ni kikubwa. Na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa alisema wapewe muda kwa sababu bado hawajazoea ligi kuu Tanzania bara, hawajazoea changamoto na bado hawajazoea mazingira. Lakini kwa mimi Misri bado inaisumbua Simba Sport Club. Lakini kuna Sadio Kanouté ambaye naye ni mgeni, naye huyo alikuwa ni majeruhi lakini kasharudi kwenye hali yake, yuko fiti. Kuna Jameson Mwanuke, kuna Yusufu Muhilu, kuna Hassani Dilunga, kuna Bernard Morrison ambaye alikuwa na adhabu ya kuchocheza mechi 3.
Hatukumwona katika mechi dhidi ya watani wa jadi, ilikuwa ni ngao ya jamii ambapo Yanga waliwanyuka Simba goli 1-0, lakini hatukumwona katika mechi ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Biashara United ambapo walidraw kwa kutokufungana Simba Sport Club na kuondoka na pointi moja mkononi. Lakini hatukumwona dhidi ya Dodoma Jiji ambapo Simba alinyoka Dodoma Jiji goli moja, goli pekee la MK14 Kagere Terminator ambaye aliwateketeza Dodoma Jiji dakika ya 62 baada ya kuingia katika mchezo huo, aliingia kipindi cha pili na kuwapa Simba ushindi wa goli 1-0 na kuondoka na pointi 3. Kwa hiyo Simba Sport Club kwa hivi sasa wana pointi zao 4 mfukoni. Lakini kuna baada ya Bernard Morrison, baada ya mechi hiyo Bernard Morrison anatarajia kurejea uwanjani. Tutegemea kumuona katika mechi zijazo, mechi kadha wa kadha zikiweza hapa Tanzania, lakini zile za kimataifa, hasa hasa ule wa kwanza ule watacheza kule Botswana na Jwaneng Galaxy ya huko Botswana. Lakini kuna Chris Mugalu, kuna Abdulsamad, kuna Gadiel Michael, hao ni wachezaji 15 ambao wamebaki katika timu ya Simba Sport Club, hawajaenda katika majukumu yao ya kimataifa. Lakini Simba Sport Club bado ipo vizuri katika baadhi ya wachezaji kwa sababu kupeleka wachezaji wengi katika timu za kimataifa ni maana kwamba wapo vizuri na wachezaji wao wana ubora, kwa sababu huwezi kupeleka wachezaji ama timu ya taifa iweze kuchukua wachezaji kama sio wazuri. Kwa hiyo kuchukuliwa kwa wachezaji ni dalili mojawapo ya kwamba wachezaji ni wazuri. Ukiangalia wachezaji tu ambao wameenda Taifa Stars, kuna Aishi Manula, kuna Israel Mwenda Patrick, kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kuna Kennedy Juma, kuna Jonas Mkude, kuna Mzamiru Yassin, kuna Erasto Nyoni, kuna John Bocco, kuna Kibu Dennis. Ni wachezaji ambao 9 wapo Taifa Stars. Lakini kwa Malawi kuna Peter Banda na Duncan Nyoni, hao wote ni wameingizwa wapya kwa upande wa Simba Sport Club. Lakini kwa Zambia kuna Larry Bwalya, kuna kwa Uganda kuna Tadeo Lwanga, kwa Rwanda kuna Meddie Kagere MK14, kwa Kenya kuna Joash Onyango, na kwa DRC Congo ilikuwa kwamba Henock Inonga Baka aende, lakini hakwenda kutokana na sababu mbalimbali zilizotajwa kuwa ni sababu binafsi. Lakini Simba Sport Club bado wana kazi ya kufanya ili kuboresha kikosi chao na kuipa matokeo Simba Sport Club, kwa sababu tumeona katika mechi kadha wa kadha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi magoli ambayo wanayo ya kufunga katika tukijumlisha na hii mechi ya kirafiki ambayo wamecheza jana dhidi ya Cambiaso, kwa hiyo wana magoli mawili katika mechi 5 ya kufunga, lakini goli ambalo ni la kufunga ambalo ni la faida ni goli moja, kwa sababu walifunga Dodoma Jiji goli 1-0 na juzi wamedraw kutoka 1-1. Kwa hiyo bado Simba Sport Club sio kama ile ambayo tulikuwa tunaitegemea, japokuwa kikosi ambacho kimecheza wachezaji wengi muhimu hawakuwepo. Lakini tuendelee tuangalie katika ligi ya mabingwa Afrika nini watafanya Didier Gomes da Rosa, wachezaji gani ambao watauamini ambao watakomboa Simba Sport Club. Naitwa Mchere the Great.